For the public consumption. Gin Man is here.
Wakati debut album ya Asake, album yake kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki, kwa na miezi 11 tangu iachie Weight of Heart, anazidi kufanya makubwa na kuzingatiwa kwenye soko la kimuziki kiulimwengu zaidi, na hii ni kutokana na mwezi uliopita, mwezi Agosti, ku sold out O2 Arena kwenye maisha yake ya kimuziki, kukutana na capacity ya watu wengi 20,000. Lakini sio hivyo tu, hii leo msanii huyu huko New York nchini Marekani atatumbuiza kwenye venue hii ni Indoor Arena itwayo BARCLAYS CENTER, ambayo ni multi-purpose indoor ambayo huwa inatumika zaidi kwenye michezo basketball, lakini pia masuala ya kiburudani kama hivi ya kimuziki. And Asake kwa mara ya kwanza atahusu hapo usiku wa hii leo, lakini sio tu itakuwa ni kwa mara yake ya kwanza, anakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika nchini Nigeria kufanya hivyo. Lakini tayari habari positive ni kuwa Asake amekwisha ku sold out tickets 19,000 kama capacity hii Indoor Arena ambavyo inaruhusu. So ni rekodi ya pili kwenye maisha yake ya kimuziki baada ya O2 Arena and now ni Brooklyn, New York BARCLAYS CENTER, idadi ya watu 19,000, na hii inakuwa ni sehemu yake ya pili kwa kukutana na idadi kubwa ya mashabiki kwenye maisha yake ya kimuziki. Ufahamu tu ametumia miezi miwili kuweza kufanya promotion ya ujio wa tamasha hili ambalo linafanyika hii leo, na alitangaza rasmi kuwa atahusu New York BARCLAYS CENTER tangu mwezi Juni tarehe 7. So anaiandika historia ya marekodi akiwapiku msanii kama Burna Boy, Wizkid na Davido ambao tayari hivi ni vitu kwao vya kawaida sana, lakini hawajawahi kuhusu katika eneo hili tena kama ambavyo yeye anafanya tena ku sold out idadi hii ya watu 19,000. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.